Hii streets, na nilisema siku nyingine, niliona mtu akipigwa risasi wakati wa maandamano, wakati baba was away at Radis, hiyo barabara ya kwenda Jogoo. Gari ya polisi ikachomwa, mtu akapigwa, mtu anaitwa Alfred mpaka leo hii amevunjika mguu, akawekelewa kwa bonnet ya gari yangu. Gari zikavunjwa, wale mlikuwa pale. Mheshimiwa Oluoch akaruka kutoka kwa juu akavunjika mguu. Sasa mnatuambia kwamba sisi chama hiki kife, eti ho pesa nyinyi mnapewa na serikali. Nani amekuambia bwana? Sisi tuko na uwezo. Shida ni ile ni kwamba sisi ni wangwana, we are not stingy. Hiyo pesa hawa magavana wako hapa, juzi tumesema sisi pesa hiyo ya serikali sisi hatutaki. Sisi mambo ya kutuambia kwamba serikali ipe sisi pesa hatutaki. Pesa tunayo. Nani hana pesa? Nilianza kuuza mboga, nikawa kansela, nikawa mbunge, leo hii ni gavana. Hawa wangwana wote ni watu wa biashara. Tuna uwezo, uzuri wao sio wachoyo. Mikutano yote ya Nairobi hawa bwana wamekusanya pesa, tumefanya mikutano ya Mombasa tumefanya na tumekubaliana kwenda mbele. Mheshimiwa Abdulswamad amesema tutakusanya pesa ya kuhakikisha kwamba chama chetu kiko mstari wa mbele. Na nitasema kitu kimoja hapa, madeni ambayo serikali inayo yetu kama chama, tunauliza tafadhalini ndugu zetu, tupe pesa yetu. Hakuna maongezi yoyote ambayo tutakuwa nayo. Hakuna maongezi. Viongozi waheshimiwa, mko hapa, ninyi ndio mnatengeneza bajeti. Sisi wanachama wa ODM, serikali iko na deni yetu, na hiyo deni ndio tunahitaji tupewe. Mambo tuende mbele na chama chetu. Hakuna story nyingine. The minimum reducible item number 1. Mbadi yuko hapa? Pesa yetu kwanza ndio twende mbele. Muko tayari? Waheshimiwa, muko tayari? Hebu nione kwa kofia kama tuko tayari. Tuko na uwezo. Asa. Haya. Haya, mimi as we calculate, my brothers and sisters, mimi kama deputy party leader wenu na mwenzangu na party leader wetu, tutahakikisha mazungumzo ambayo tutakuwa nao na ndugu zetu yatakuwa ni ya haki na hakuna kuweka kadi choka chini ya meza. Kila kadi lazima itakuwa juu ya meza. Kila kadi lazima ikuwe juu ya meza. Na sisi hatuwezi, mimi siwezi lala. I hope Abdulswamad hawezi lala. Na mzee baba Oburu tutashikilia yeye, tutatembea pamoja. Mama Wanga, hakuna kuangalia nyuma. You know, we normally say, don't look back as something might be gaining on you. We will not look back at a given time. Mwisho, as we concluded our grassroots elections, we must remain ourselves, or we must remind ourselves that really strength of ODM does not reside in boardrooms or offices in Nairobi. It resides at the grassroots, in our branches, in our sub-branches, and in our polling station. That's where our power lies. Our next phase must therefore be one of aggressive struggle, building, deepening membership engagement, and strengthening our presence at the lowest level. Every polling station must become an ODM stronghold. Therefore, members, the future we seek is within the reach, but only if we pull in one direction. Let us leave this retreat with renewed energy and unity of clarity, clear strategy, and a stronger resolve. Let me leave this. Honorable members, nikubalie niseme hili la mwisho. If there is no discipline in any formation, no future. Even in your own family, if children, they are pouring, they are urinating in their house at the corner, you may not even sleep in that corner. If they are pouring food everywhere, you may even sleep, fall down, and die. Our party must be a party of decency. You have seen of recent, all our meetings we have had, even our youths who have been branded. They are bad. We cannot conduct meetings. Nowadays, there is order. Members of parliament, you will come into a meeting, not even your phone will get lost. We were here in Mombasa for ODM 20. I asked the young boys who were there if they got a phone which was lost, wailete. Walipata mwizi mmoja, wakapiga yeye kiboko, wakarudisha simu. That's the discipline in the party. Mimi nataka niwaulize waheshimiwa waungwana, nyinyi ndio wenye chama. Hata kama tuende kwa chama chochote kile kingine, hatuwezi kubalika. UDA imejaa. Hii ingine jamaa mwingine anatengeneza ni ya ukabila. Chama chetu sisi wabunge 100, wale wameconfirm wanafika hapa 100 wote. Imagine kama tutaweza ongeza watu 50, 150, we will be admirable. Tutakuwa kama wasichana warembo wameoga, wanapendeza katika soko.